Nimepata kwa comment section watu wakisema that Njogu wanga uko biased sana kuhusu wanunuzi wa shamba, lakini you don't have no advice ya wenye shamba. Sasa leo tunaangazia wenye shamba. So sometimes wenye shamba mnakosa value yenyu. Sasa tunaongea kuhusu the landowners. Mnakosa value yenyu kiaji? Unakuwa na shamba iko pale Kahawa West ama iko pale Githurai ama iko pale Kileleshwa. Hii plot ya kando imedevelopiwa na ingine imedevelopiwa. Shamba yako umeacha pale. One thing, hujafence shamba yako. Hiyo unajikosea value kwa sababu shamba ambao haijafensiwa ama hakuna kitu inatendeka, hizo ndizo watu wengine wanakujanga kuonyeshwa na conmen wanauziwa. Ya pili, we mwenye shamba unakuta pale shamba yako unaishingi pale nini, wengine kuna mwingine niliona analisha nguruwe, uko mahali very high end, ile plot ni ya 45 million, alafu we unalisha nguruwe pale. Si ukue nini, we must be able to kujua ile shamba ukiwa nayo ile ni investment yenyewe. Ile shamba uko nayo yenye we unalisha nguruwe na ni 45 million, vyenye Kirinyaga Road yule dama wa spares ameweka duka zake na ako na branch all over the country. Vyenye ameweka branch yake na ameweka stock pale, shamba yako ni stock. Na sasa ukiwa na shamba yako ikiwa stock, huwezi kuwa ati unajikwamilia ati nitakuwa nitalisha nguruwe, nitalisha kinguruwe Githurai town, uko karibu na town center, unashinda Geoffrey Musila akikusukuma. Ni time ujue hii shamba yangu ni half an acre. Chenye nitafanya, nitaita surveyor akate nusu. Akikata nusu anitolee title deed. Akinitolea title deed, si ile nusu ingine nitauza. Nikiuza ile ingine na nikiuza ile ingine na hii ni develop hii yenye nimebaki nao. Nitajenga kanyumba kazuri, nitajenga kengine kwa watoto wangu kukaa, nini ingine nitafunza, nitapeleka msichana wangu first year vizuri. Alafu nimepeleka first year vizuri, wengine nitapeleka college, ingine nitaacha ya in case nizeeke nikuwe na matibabu. So elimu ya leo iko hivi, usikue shamba ambao iko 45 million. Wengine nilipata huko nini, huko Kileleshwa, huko Kilimani. Unaketi, yes, mko na bungalow, baba yenyu aliwajengea nyumba kubwa. After aliwajengea nyumba kubwa, unaishi tu nyumba kubwa, hamna cash flows. So it's time ile shamba mko nayo 3 acres, mmejenga tu kanyumba kamoja. Ile shamba nini ni milioni over 60 million ama 100 million. Katanisha nusu, uuze nusu moja, udevelop pande yako, upate pesa zako. Na najua mtakuwa mnaniuliza hivi, hey, unajua vile ni ngumu kuuza shamba. Kuuza shamba ni ngumu kama huna documentation. Pata ile nini, ita surveyor wako upate documentation. Ile yenye tunasemanga ready title. Wacha hizi zenye ni mother title lakini tuambiwe ni ready title. Kuwa na title deed ya half an acre na unauza half an acre. Itasonga kusonga kusonga, my friend. Let me tell you, so civic education is very important. This goes to the landowners.